Karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante. Usiku huu mwanangu.
Yeah, nilikuwa najisomea.
Vizuri. Nimechoka hatari.
Mama, nakuona umechoka sana. Pole.
Wewe acha tu. Asante.
Natamani mimi ndo ningekuwa nafanya kazi. Nikirudi muda huu nakuta ushapumzika mamangu.
Yaani wala sitamani ya maisha nayopitia uje uyapitie mwanangu.
Kwa nini?
Unayaona mazuri haya? Na ndio maana nataka upambane, usome ili kesho maisha yetu yawe yabadilike.
Usijali mamangu, nalijua ni wajibu wangu pia, na ndio maana nasoma kwa bidii sana ili tusaidie leo na kesho yetu.
Yaani hapo ndo unaponifurahisha. Yaani kila siku ukifanya hivyo, mi wala hutoniona mbaya yako. Lakini vinginevyo utaniona nina gubu.
Mama, nikutoe tu wasiwasi. Na kweli nitafanya vizuri. Sitakuangusha kwa kweli.
Sawa.
Haya, ndio maana nikasema hapa nisome kidogo kwa sababu kesho asubuhi na mtihani wa weekly test. Kwa hiyo nikaona nipitie kidogo. Hapo umenikuta namalizia.
Nakuaminia mwanangu, pambana. Elimu ndo kila kitu. Silisahau hilo. Haya, mimi acha nijipumzishe maana nimechoka.
Sura yako inaonyesha pia, nakuhurumia sana mamangu. Haya, pumzika, mimi namalizia hapa na kuja kulala somo.
Usisahau kufunga mlango.
Hamna shida mama.
Na pia usikawie usiku.
Namalizia tu hapa kidogo nakuja.
Haya. Usikawie.
Siri. Siri. Ndio tunakuita rafiki yangu. Kwa hiyo ulikuwa unisikii kabisa. Mbona unadharau kama hivyo?
Unasemaje?
Shida yangu nataka nikupe lift. Nikupeleke shule fasta hapa ndugu yangu. Sasa mtu mzuri kama wewe unatembea na miguu kama hivyo.
Nimeshafika. Isitoshe ni hapo tu.
Si jamani, mtu mzuri kama wewe unatembea na mguu wakati pikipiki ipo. Umeona jombo kama haya? Yaani majombo haya yapo kwa sababu watu wazuri kama nyinyi mnavyoona. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nimekufuata mpaka hapa nikupe lift tuondoke. Fasta shule unakanyaga tu. Tatizo nini?
Naomba nikwambie kitu. Hata huko nilikotoka pia kuna dereva bodaboda kibao. Ushanifahamu? Ningetaka hizo lift ningekuwa saizi nishafika na kwenda. Ila sio mbaya, nafika hapo tu, unaweza ukaenda.
Hivyo Siri, wewe binadamu gani ambayo unakuwa sio muelewa? Kwa sababu bahati kama hii ujue wenzako wengi yani wanaililia yani, au sio? Watu wengi wanaililia bahati kama hii.
Nimekuambia nina miguu, asante kwa huduma yako. Ninafika hapo tu. Nisikucheleweshe.
Kia shetani na mbuyu wake.
Siwezi. Nenda. Wewe vipi kwani mbona king'ang'anizi? Si nimekwambia nafika hapo tu. Kwani kuna lazima gani hapa? Natembea kwa miguu nafika. Nenda unakoenda.
Ya. Kuona kataa kifupi lift yangu.
Kiufupi asante kwa huduma yako. Nawai, bodaboda ziko nyingi pia. Lakini pia kuna wanafunzi wengi tu wanahitaji lift ila sio mimi. Kwa maana nafika hapo tu sio mbali. Sina muda wa kuendelea kukusubiri wewe.
Njoo nikupe lift.
Sihitaji.
Njoo. Njoo kwanza Siri, wewe vipi?
Kwa heri.
Wasiri.
Amina. Hai barua uloileta si bora hata ungeniambia na mdomo. Eh? Hivi una akili kweli? Kwa hiyo mimi ndio ni wa kugharamia gharama za shule za mwanangu. Kwani mshahara huwa sikupi? Sina kupa mshahara, juzi tu umetoka kupokea mshahara.
Lakini bosi.
Bosi nini? Bosi nini? Hela yako ya mshahara si umepata? Haya ilikuwa haitoshi kumhudumia mwanao. Sasa kila siku wewe uje na barua, mwingine Salome aje na barua, nani Asha aje na barua, itakuwa ofisi? Ungeniambia tu ningekuelewa, lakini hata hivyo na hela yenyewe sina vile vile. Yaani hapa ndio ushanichefua, sipati hata kukwambia.
Naomba unisikilize bosi. Mimi mwanangu ana matatizo shuleni, anadaiwa ada.
Matatizo gani? Matatizo gani kila siku wewe? Eh? Hawa wenzio si wafanya kazi pia. Huyo mtoto baba ana. Si ana baba yake. Hawa baba yake anashindwa kumhudumia mpaka uje kwangu mie.
Bosi, mimi nafanya kazi na naomba utanikata kwenye mshahara wangu.
Mara ngapi, mara ngapi Amina? Kila siku wewe ndio unakuja na dharura, wengine wote hawana watoto eh? Sio mezaa au mezaa peke yako? Mimi hiyo pesa ya kukupa sina. Kazi kama unataka fanya, utaki iache kama ilivyo.
Kila mtu ana matatizo yake. Naomba unisaidie.
Siwezi mimi hayo mambo. Siwezi kabisa. Yaani leo ushanivuruga na kazi yenyewe sijui kama itafanyika.
Wewe bosi ndio umesema hutonipa kabisa.
Sitaki mimi mambo hayo, asubuhi pesa, mchana pesa, jioni pesa, kwa pesa gani?
Bosi, nisaidie mimi mwanangu atafukuzwa shule bosi.
Niache kabisa. Niache Amina, usinivuruge. Usinivuruge. Nani, endeleeni na kazi, sitaki kelele. Wewe kaenda sitaki kabisa, sitaki hata kusikia. Mtoto na baba yake kwa mama na hadi yako.
Vipi?
Mama, nini shida?
Hamna.
Hamna wakati nakuona unalia hivi. Niambie nini shida mama? Naona kabisa uko sawa.
Niko sawa mwanangu. Jali.
Mama, nakujua vilivyo, nakujua kinaga ubaga. Sijakuzoea kukuona hivyo. Kuna shida, niambie mama. Shida nini? Utanifanya na mimi nianze kulia. Kwa nini unalia mamangu?
Si mwanangu. Natamani sana usome. Natamani ufike mbali.
Ma, sasa nitajuaje hivi? Kwani unalia lakini hutaki kuniambia tu unalia nini? Unanisi tu nisome. Nataka kujua nini shida. Nini shida mama? Unanifanya na mimi nilie.
Natamani uje ufaulu katika masomo yako. Ndio maana napambana. Naomba na wewe upambane. Zingatia masomo. Natamani
mama usiniambie hivyo mama.
uje ubadilishe
Mama, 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 nini shida? Mama, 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 amka. Ashukuriwe Mungu, hali yako imeanza kutangamaa saizi. Kwa maana ulinipa wasiwasi sana mama.
Asante sana mwanangu. Nashukuru umenipambania. Na hivi kidogo nina nafuu.
Ni jukumu langu kuhakikisha unakuwa sawa. Si unajua tumebaki tu wenyewe. Kwa nisingeweza kuvumilia kuona katika hali kama ile.
Lakini siri. Hivi hela za kule hospitali umetoa wapi? Naweza kumlipa yule boy?
Mama, kikubwa tuangalie afya yako kwa sasa. Swala la hospitali hela nimepata wapi tusilizungumzie saa hizi. Kikubwa wewe upone tu mamangu, sawa? Tutaongea siku nyingine kuhusu hilo baada ya hali yako kutengamaa.
Napaswa kujua sababu mimi ni mamako. Nahitaji nijue umetoa wapi zile pesa.
Mama nisikilize. Kutokana na hali yako siku ile nisingeweza kukuvumilia kukuangalia uko pale chini. Hata ungekuwa wewe mama, jaribu kuvaa kiatu chako. Mimi mwanao niache pale chini katika hali kama ile. Najua ungepambana ili mradi kuhakikisha mwanao anakuwa sawa. Ndivyo hivyo hivyo nilivyojaribu mimi kukupambania wewe. Kwa maana nilichanganyikiwa baada ya kukuona pale chini. Kwa nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha napata msaada ili niweze kukusaidia mama. Nikwambie tu kweli, yule kijana ambaye amekuja hapa kukufuata kupeleka hospitali, hatujuani naye kihivyo, ila ni imenibidi tu nimfuate kuhitaji msaada wake ili kupeleka hospitali. Nikamwambia kwamba ukishapona tutaweza kuclear madeni yote haya. Ni hivyo tu.
Siri. Hivi unajua mabodaboda vizuri? Mabodaboda si watu wazuri. Akupeleke bure.
Mama, kutokana na hali yako sasa mimi ningefanyaje?
Watu wengine wanachukulia hiyo advantage. Akulagai, akuharibie maisha. Kwa nini hujaniambia? Kwa nini hujanishirikisha?
Mama, sikia. Najua yote, lakini mimi nisingeweza kukuacha mamangu katika hali kama ile. Mwenyezi Mungu atajalia, tutamlipa tu, usijali. Cha kwanza tuangalie saizi afya yako inaendeleaje. Ukae sawa, alafu mambo mengine tuongee baadaye. Hauna haja ya kunilaumu.
Umekosea sana, utakiwa unishirikishe. Umekosea. Tambua wewe ni binti mdogo sana. Unatakiwa uwe makini. Sio kwa sababu una shida basi unazoazoa tu mtu yoyote. Sijapenda.
Mama, nikwambie kitu. Usije ukapandisha pressure. Naomba tuongee hili swala baadaye tafadhali.
Kwa siku nyingine nikizidiwa utaita kutafuta mwingine.
Hapana mama, sikiliza, kikubwa upone.
Eh?
Kikubwa upone mamangu.
Kwa unaweza kufanya lolote.
Simaanishi hapana. Basi unaumwa, tutaongea siku baadaye.
Wewe. Siri. Nenda kajisomee. Kasome.
Mama, naanzaje kwenda kusoma na kuacha katika hali hii? Najua unahitaji zaidi uwepo wangu kwa sasa.
Usijali mwanangu, mimi nipo. Lakini unatakiwa utambue maisha yanaenda mbio sana. Leo nipo na kesho naweza nikawa sipo kwenye ulimwengu huu,
Mama, kwani unasema hivyo?
kwa sababu sitaki nikuache kwenye hali mbaya, sitaki uteseke, na ndio maana napambana ili maisha yako kesho na wewe uwe kama mtu, na wewe uwe na thamani. Siri,
Mama,
babako alikuwa anapenda sana usome na amenisisitiza sana kwamba hata akiwa hayupo nihakikishe unasoma, na ndio maana napambana nitimize ndoto za babako.
Mama usiseme hivyo. Najua upo kwa ajili yangu siku zote. Nakupenda sana mamangu, na naamini utapona, utakuwa sawa, kwa maana kuumwa sio mwisho wa maisha. Siku zote za maisha yangu niko kwa ajili yako.
Basi usilie, nakupenda pia mwanangu.
Lakini lazima nikuandae.
Mama, unakuwa kama unaniaga.
Usilie, nitapona. Mungu yupo. Lakini lazima nikuambie, ili hata kesho kama sipo, maneno yangu hayatatoka kichwani mwako.
Mama, usijali mama, wewe ni shujaa wangu. Najua.